Sita tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, chama hicho ambacho nahodha wake ni Rais Uhuru Kenyatta kimeahidi kusimamisha wagombea katika nyadhifa zote katika kura ya Agosti tarehe 9.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama hicho kumchagua tena Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika mkutano wa vijana wanaogombea viti vya kisiasa chini ya chama cha Jubilee mjini Naivasha, uongozi wa chama hicho umeapa kuboresha umaarufu wa awali wa chama hicho tawala katika kipindi cha wiki chache zijazo.
Cha Jubilee sasa tumeingia siasa, tunataka kuhakikisha tumefagia kuanzia MCA, MP, governor, senator na viongozi wote ambao tunataka katika taifa.
Mshirikishi wa Jubilee katika kaunti ya Nakuru, Njenga Mungai, alisema wataendelea kuhusisha washikadau katika ngazi zote za chama hicho ili kukiboresha zaidi. Mungai, ambaye alikuwa mbunge wa Molo, alisifia ushirikiano wa Rais Kenyatta na mgombea wa urais Raila Odinga, akisema maridhiano hayo ya handshake yameleta amani na maendeleo nchini.
Ambayo rais amesema ni ya kwamba anatuomba zote tuwe na umoja kama Wakenya. Mambo ya ukabila tuweke kando, tusimame pamoja kama Wakenya ili tuweze kufanya kazi kama Wakenya, tuweze kuendesha mambo ya Wakenya kama Wakenya, lakini si kama kabila lile au kabila lile lingine. Vile alivyofanya kwenda kusalimia Raila Odinga, na ni mpinzani wake mkuu, na pia si wa kabila lake, na pia ni wa region nyingine, akaenda akamsalimia, akasahau yale wamefanyana, akaona nataka Kenya iwe pamoja. Jambo hilo limetufanya tuone ya kwamba huyu rais anayosema anasema kwa sababu anapenda Kenya.
Mwandalizi wa mkutano huo Charles Mburu alisema chama cha Jubilee kitawafadhili wote watakaoteuliwa.